Wa a'ammu amwali zakati wa ashmaluha, nayo ni katika mali zenye kukusanya zaidi na zinazoenea, yani ni mali ambazo ni zenye kukusanya zaidi na zenye kuenea. Wasumia bidhalika, na zimeitwa hivi liannahu la yastaqiru, kwa sababu mali hizi hazitulii, bal yaridhu, bali zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka. Mali ya biashara inazunguka, haitulii, imetoka imekuja nyingine, imetoka imekuja nyingine. Kwa hiyo bali yaridhu thumma yazul, bali inakuja kisha inaondoka. Fa inna tajira la yuridu hadhihi sil'ata bi'ainiha, kwani hakika mfanyabiashara huwa haikusudii bidhaa hii yenyewe binafsi, wa innama yuridu ribhaha min an-naqdain, lakini anachokikusudia anachokitaka ni ile faida yake kutokana na zile thamani mbili za dhahabu na fedha. Tunajua kwamba naqdain tumesoma huko zakatu dhahabi wal fidda, zaka ya dhahabu na fedha, si ndio? Kwa hiyo lengo hasa la biashara ni kupata pesa, si ndio? Kupata faida pesa, sio vile vitu. Vile vitu ni njia tu ya kuweza kupata zile pesa. Kwa hiyo zakatu wajibatun fihi, na zaka inawajibika ndani yake, liumumi qaulihi taala, kwa ujumla wa kauli yake Allah subhanahu wa taala aliposema, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika mali zao kuna haki kwa yule ambaye mwenye kuomba na yule ambaye aliyenyimwa, kwa maana hana. Katika mali zao kuna haki hiyo, hao walioomba. Wa qaulihi taala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni katika vizuri ambavyo mlivyo vichuma. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika vizuri ambavyo mmevichuma. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia li Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, kumwambia Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, ya kwamba a'limhum, wafundishe na waelimishe hao ahlul kitab, anna Allah aftarada alayhim sadaqatan fi amwalihim, ya kwamba Allah amefaradhisha juu yao zaka katika mali zao. Anna Allah aftarada alayhim sadaqatan, ya kwamba Allah amewafaradhishia hao zaka katika mali zao. Tu'khadhu min aghniyaihim, ambayo inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Faturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa kwa wale mafakiri wao, yani masikini wao. Yani wafundishe kwamba Allah amewafaradhishia zaka ambayo inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao na inarejeshwa kwa wale masikini wao. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Kwa hiyo dalili zote hizi zinatuonesha wajibu na ulazima wa kutoa zaka katika mali, na biashara ni mali. Tayari huku imekuja kwamba fi amwali, biashara ni mali. Toeni katika vizuri mlivyovichuma. Bila shaka katika mali, katika biashara tunachuma. Na hadithi iliyokuja kwamba Allah amefaradhisha zaka katika mali zao, kwa maana biashara pia ni mali. Kwa hiyo wala shaka anna urudha tijarati mali, kama alivyosema, na hakuna shaka ya kwamba bidhaa za biashara ni mali. Kwa hiyo kwa kuwa ni mali, inalazimika kutoa ndani yake sehemu ya haki ili kurudisha kwa wale ambao wanauza. Wa shurutu wujubi zakati fiha, na masharti ya kuwajibika zaka ndani yake ni haya yafuatayo. La kwanza, an yamlikaha bifi'lihi kashara, ni kumiliki hiyo mali kwa kitendo chake, yani yeye mwenyewe kamiliki kwa kitendo chake mwenyewe. Kasharai, kama vile kununua, yani kasharai, kama vile kununua, wa kabuli alhadiya, na kwa kukubali nini zawadi, eh? Kama vile umenunua na umepokea zawadi. Kwa hiyo fala yadkhulu fi dhalika al-irth, Haitoingia katika hali mirathi, kurithi na mfano wake. Kwa maana ndo kwanza umerithi yule mali, kuanzia pale uliporithi huwajibikiwi kutoa zaka. Zaka ilikuwa inawajibika kwa huyo ambaye umerithi kutoka kwake. Labda pengine warithi mmejua kwamba mzee wetu alikuwa hajatoa zaka, kwa hiyo mkashauriana bora tumtolee. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri na ni ihsani. Lakini nyinyi kama nyinyi huwa hamwajibikiwi na zaka mpaka mkamilishe yale masharti kupitia mikononi mwenu. Mimma yadkhulu qahran, katika yale mambo ambayo yanayoingia kwa lazima, yaani umiliki wa lazima, kurithi unarithi kwa lazima. Ya pili, an yamlikaha biniyati tijara, ni kumiliki kwa nia ya biashara. An yamlikaha biniyati atijara, kumiliki kwa nia ya biashara, kwa maana unamiliki kile kitu kwa nia ya kufanya biashara, sio unamiliki kwa nia kwamba ya makazi, labda unamiliki usafiri kwa nia ya kutumia mwenyewe, au unamiliki kwa nia ya biashara na kadhalika, nyumba au kitu. Tayari. Ya tatu, an tablugha qimatuha nisaban, kufikia kiwango chake nisab. Nisabu kama tulivyosema ni kiwango cha kununua gramu 85 za dhahabu au gramu 595 za fedha. Tukapiga hesabu hapa kwamba fedha takriban kama milioni 1 kama 400,000 kwenda 500,000, na dhahabu inaweza kufika milioni 15. Kwa hiyo tukasema tuchukue kile kiwango cha chini. Kwa hiyo biashara yako ikiwa imefikia takriban milioni 1,400,000 na kuendelea, basi wewe anza kujitathmini kwenye kutoa zaka baada ya kufikiwa na mwaka. Tayari hapo eh? Kwa hiyo bilidafati ila shuruti alkhamsati as-sabiqa, kwa kuongezea na yale masharti matano yaliyopita, fi awali zakati, katika mwanzo huku wa zaka, kwamba mtu awe Muislamu, mwenye mwenye akili na kadhalika. Na akili haikutajwa kwa sababu mtu anaweza akawa amemiliki lakini akawa ni mpungufu wa akili. Tayari hapo eh? Tayeb. Lakini pia faidha hala alaiha alhaul, anasema itakapopitiwa mali ile na mwaka, quwimat bi ahadi naqdaini, itathaminiwa ile mali kwa moja kati ya thamani mbili ambazo ni adhahab au alfidda, ni dhahabu au fedha. Mali ile itathaminiwa kwa dhahabu au kwa fedha. Faidha balaghat alqimatu nisaban, kwa hiyo itakapofikia kile kiwango nisab, kiwango kile, wajaba fiha rubu al-ushr, itawajibika ndani yake kutoa robo al-ushr, robo ya fungu la kumi, ambayo tulisema kimukhtasari ni kugawa ile mali kwa ngapi? Kwa 40.
Yaani kwa mfano na milioni 40,
Ukagawa kwa 40 unapata milioni 1, au sio? Kwa hiyo ile ndio itakuwa zaka. Tumeelewana vizuri hapo eh?
Kwa hiyo ikiwa
Na milioni 4 zaka yake itakuwa ngapi? Ukigawa kwa 40 100,000.
Kwa hiyo katika milioni 4
Kutoa 100,000 ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo watu basi wasifanye ubahili, wakaona
Toa zaka.
Allah.
Kwa hiyo wajaba fiha rubu al-ushr,
Itawajibika ndani yake robo ya ushri, yani kugawa kwa 40. Wala itibara fi taqwimi, na wala hakuna mazingatio katika kutathmini bima shturiyat bihi al-urud, kwa yale ambayo yamenunuliwa ni zile bidhaa
za biashara, yaani haizingatiwi ile hesabu au thamani ya wakati ule wa kununua ile biashara, hapazingatiwi. Kwa hiyo haizingatiwi thamani ya kununua, lianna qimataha, kwa sababu kiwango chake au thamani yake takhtalifu irtifaan wa nuzulan,
Zaka nyumbani kwako, utapiga hesabu ya 1000 au 1500.
Ndio hapa anapozungumza
Kwa hiyo anasema wa innama alibra, lakini mazingatio biqimatiha wakta tamami alhauli, ile kiwango chake wakati wa kutimia nini mwaka. Kwa hiyo pale ukishatimia mwaka sasa, kwa hiyo unapiga mahesabu ya wakati ule, kitu hichi sasa hivi na kiuza kwa kiasi gani? Kwa hiyo unapiga mahesabu yako, basi unapiga hesabu yako,
mtaji wangu na faida nilionayo kiasi kadhaa. Kwa hiyo unagawa pale kwa 40, unatoa zaka.
Umeelewana? Kwa hiyo tumesema leo darasa yetu ilikuwa muda, kwa hiyo tutapata dharura pale pale, tumesema tukate japo kidogo,
Ili darsa ijayo tuje tuendelee na mlango wa tatu katika zaka ya fedha. Kama kutakuwa na maswali, basi inshallah
tuyajibu katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla.
Hadha wallahu a'lam wa sallallahu.